And 16-year-old Zuhura Rahma has become the first victim of the tragic Utumishi Girls Academy fire incident to be laid to rest. The burial ceremony was conducted in accordance with Islamic rites as family, friends and relatives called for justice for her and 15 fellow students who perished in the fire. Mourners described Zuhura as a dedicated student who loved and cherished people. Kevin Mutai has more from Kwale County.
A somber mood engulfed Mkakwani village in Msambweni, Kwale County, during the burial of Zuhura Rahma, a student who perished in the fire tragedy at Utumishi Girls Academy. The community gathered for a communal prayer, paying their last respects to the deceased who tragically died of asphyxiation during the fire incident.
Tukifika tukapata mwili wa mtoto wetu upo pale, amesuffocate cause yeye hakuungua mwili mzima, aliungua huu mguu wake.
Kwa nini kitu kama hii inatokea mahali kama huko ambapo serikali ndio imezingira shule kama ile? Kuna vitengo vyote vya usalama ambavyo vingechukua wajibu wake kuokoa janga kama hili.
The family says they were forced to wait for the DNA identification process to conclude, skipping the Islamic tradition of burying their loved ones hours after their death. They say it is one thing to bear the emotional toll of losing their daughter, but also expressing their struggle to keep up with the burial arrangements, which cost more than 3 million shillings without any government intervention. The state had promised to allocate at least 200,000 shillings to each of the bereaved family.
Tunaishi nchi ambayo ni kama ambayo haina uongozi. So maoni yetu sisi ni kwamba, ama masikitiko yetu ni kwamba, tunaomba serikali iwajibike kwa kazi yake inayofanya na pia kulinda wananchi.
They remembered the deceased as a dedicated student who aspired to be a doctor so as to help her community, only for the dream to be shattered by death.
Nimeanza kumfunza Zuhura mwaka wa 2022 pale Swikunda Primary. Nimemfunza somo la Kiswahili, nimemfunza pia hisabati. Ni mwanafunzi ambaye alikuwa anapenda sana kazi yake.
Tumekuwa waoga sasa. Pia tunafikiria watoto wetu sasa tusiwapeleke boarding, tuwapeleke day schools.
Area leaders demanded for accountability and justice for the 16 victims who died in the tragedy, while also calling for action against officials at the Ministry of Education and the management of Utumishi Girls Academy.
Sikumpata huyo Migosi, nilikuwa nataka nimpe vipande vyangu, nimwambie huo ni uzembe wako na walimu wako, hawa hawafai kabisa kuwa ndani ya ile shule. Tunataka sisi hiyo shule wakirudi wiki ijayo wote waondolewe.
Tunataka hawa watoto 16 akiwemo dada Zuhura wapate haki yao, sheria ichukue mkondo.
They are proposing the introduction of new policies on safety of learners in schools. Kevin Mutai, NTV, from Kwale County.